Na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga, mbunge wa Kilombero, aulize swali lake.
Mbunge wa Kilombero anaiuliza serikali ni lini itajenga chuo cha ufundi VETA katika mji wa Ifakara. Naibu Waziri Omar Kipanga anaenda kujibu swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kwa sasa inaendelea na utekelezaji wa azma ya kujenga chuo cha ufundi stadi katika kila mkoa na wilaya nchini. Katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali ilitenga kiasi cha shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kujenga vyuo vya ufundi stadi katika wilaya 64 ambazo zilikuwa hazijajengewa vyuo vya ufundi stadi pamoja na chuo cha mkoa wa Songwe. Aidha, wilaya ya Kilombero ni miongoni mwa wilaya 64 ambazo zinajengewa vyuo vya ufundi stadi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa serikali imeshapeleka kiasi cha shilingi milioni 324,694,243 pamoja na vifaa vya ujenzi ikiwemo nondo na simenti kwa ajili ya kuanza ujenzi wa chuo cha VETA cha wilaya ya Kilombero ambacho kitatoa mafunzo kwa vijana wa wilaya ya Kilombero ikiwemo mji wa Ifakara. Aidha, ujenzi wa chuo hiki upo katika hatua ya ujenzi wa kuta za boma na ufungaji wa linta pamoja na ukamilishaji wa misingi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, la kwanza ni kushukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kweli inatusaidia sana. Tuliomba chuo cha VETA wilaya ya Kilombero tumepewa, tuliomba barabara lami tumepewa, kiwanda cha sukari bilioni 500 tumepewa, mradi wa maji bilioni 43 tumepewa, hospitali ya halmashauri tumepewa, kadhalika na kadhalika. Kwa kweli watu wanaochafua huko nje waache. Tunamshukuru sana Dr. Samia kwa kazi kubwa anayoifanya. Naomba kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. La kwanza, halmashauri ambazo zipo katika wilaya hazikupata vyuo vya VETA, tulikubaliana kwamba zitapata shule maalum za ufundi. Je, lini ujenzi utaanza wa shule maalum ya ufundi katika halmashauri ya mji wa Ifakara? Swali la pili, Ifakara kuna chuo cha ufundi vile vya FDC ambao vina eneo katikati ya mji wa Ifakara na eneo lile limekuwa likipata wavamizi mara kwa mara. Je, serikali haioni umuhimu wa kwenda kuzungushia fence katika chuo hicho ili kulinda eneo la chuo hicho? Asante.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Damian Abubakar Asenga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza kipekee tupokee pongezi hizo na ni pongezi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye ndo amewezesha hayo yote kutokea. Eneo la kwanza kwa upande wa shule zile za ufundi, ni muondoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge, ni kweli serikali ina azma ya kujenga shule za ufundi katika majimbo yale ambayo hayakujengewa vyuo vya VETA. Tunafahamu kwamba vyuo hivi vya VETA vinajengwa katika wilaya, lakini tunafahamu kwa zipo wilaya ambazo zina majimbo zaidi ya moja. Kwa hiyo iwapo kama VETA imejengwa katika jimbo moja na wilaya hiyo na majimbo zaidi ya moja, tafsiri yake shule hizi za ufundi tunakwenda kujenga kwenye yale majimbo ambayo yamekosa fursa ya kujengewa vile vyuo vya VETA. Kwa hiyo ni kuondoa wasiwasi, hivi sasa tuko katika maandalizi, pesa kwa ajili ya ujenzi wa shule hizi ziko tayari. Tunafanya upembuzi yakinifu pamoja na kufanya zile site visit kwa ajili ya kufanya upembuzi, kukagua yale maeneo ambayo yatajengwa shule hizi za ufundi, na tunapofika mwezi Julai tunatarajia shule hizi ziweze kuanza kujengwa rasmi. Kwa hiyo lini tunaanza? Tutaanza mwaka ujao wa fedha, kwa maana mwezi Julai mwaka huu. Kwa upande wa pili, kwenye vyuo vyetu vile vya FDC, ni kweli tuna vyuo vya FDC karibu 54 katika nchi yetu, vilikuwa kwenye hali mbaya sana. Vyuo hivi serikali imeshafanya ukarabati, tumeongeza majengo kwenye baadhi ya maeneo ambapo kulikuwa hakuna majengo, tumefanya ukarabati kwenye yale majengo ya zamani, tumenunua vifaa vya kufundishia na kujifunzia kwenye vyuo hivi. Kwa vile sasa shughuli hizi zote zilikuwa zinakwenda kwa awamu, awamu inayofuata sasa tunaangalia kwenye yale maeneo ambayo kuna uhitaji wa kujengewa uzio kwa ajili ya kujenga uzio. Kwa hiyo ni kuondoa wasiwasi, tunaenda kwa awamu na uzio kwenye vile vyuo ambavyo viko mijini ambavyo tunaona kabisa kuna haja ya kujenga uzio, tutakwenda kujenga uzio. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.